The players, have you disappointed with the result of yesterday?
Of course we are, but we have no choice. It's a game of football. We have to accept and move on. We learn from the mistakes of the game in order to progress in the upcoming games.
As a team, have you spoken with the other players and the technical bench after the result?
We will have time to do that before the next game. So we just want to go home and rest first while preparing for the Federations Cup coming up on Tuesday.
The next game, which is the FA game now, what's your promise to Simba fans?
Oh, we don't make any promises, we just play. Whatever the result, we move forward.
Okay, thank you, and all the best.
Yes, huyo ni Che Malone Fondoh, beki kisiki na ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa kule Cairo katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya robo fainali, na tayari amerejea hapa akiwa pamoja na wenzake na anaelekea kwenye usafiri ambao umeandaliwa na klabu ya Simba. Che Malone Fondoh, mchezaji huyu wa Simba Sports Club akiwa amefika hapa. Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, bado tupo hapa na huyo ni mmoja kati ya wachezaji viungo mahiri wa klabu ya Simba, Ngoma Fabrice, akiwa amewasili hapa katika uwanja huu wa Julius Nyerere International Airport, akiwa naye anaonekana ni kama nilivyokuambia, wachezaji wa Simba wanaonekana nyuso zao hazitabasamu, nyuso zao hazina furaha, nyuso zao Chama, mambo huko lolote kwa mashabiki wa Simba? Clatous Chota Chama, neno lolote kwa mashabiki wa Simba? Bwana, wamegoma kabisa kuongea wachezaji wa Simba hao, wakiwa hawataki kuzungumza chochote, lakini kama unavyoweza kushuhudia, kama nilivyokuambia hapo awali, wachezaji wa Simba wanaonekana hawako katika hali ya furaha, wanaonekana ni wachezaji ambao wapo katika hali ambayo pengine hii ni kushindwa.